Natamani kila mmoja uliye hapa sasa, fungua kinywa chako uanze kumshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mwadhimishe tu, yeye ni mfalme wa falme. Jina lake anaitwa Mwamba Imara. Yeye ni Mungu asiyeshindwa. Yeye ni Mungu asiyepitwa na wakati. Mashaka bararara radana manana mashaya baba baba yakanda bashaka. Ndiye aliyeshikilia uhai wako, fursa zako ndiye aliyeshikilia, ndiye anayeweza kuamua kesho yako. Unapomwadhimisha, mwadhimishe kama aliyeshikilia uhai wako, mwadhimishe kama ambaye akiamua kesho yako inapendeza. Wewe mwadhimishe tu, yeye ndo mjenzi wa maisha yako, anaitwa Muumbaji. Yeye ni Alfa na Omega, ndio mwanzo wako na ndio mwisho wako, ndio anayeweza kuamua kesho yako iweje. Hey, shakabaradada yandaradada mashakayaba yakadalalabashada rakatanama yandaradaba ashayamanana ayakaradaba. Ana uwezo wa kulifanya jambo jipya likachipua kwenye maisha yako. Ana uwezo wa kugeuza mabaya yakaleta mema. Ana uwezo wa kuleta asali kwenye mzoga. Anaweza akafanya maisha yako yakanukia tena. Rapa yakadaba mashakararada yandaradadaba shayayayaba. Haangalii familia uliyotokea, akiamua unatoka, akiamua unakuwa, akiamua unainuka. Shaya manana. Hahitaji raw material, hahitaji malighafi ili aweze kuumba, hahitaji msaidizi ili aweze kukuinua, hahitaji cha ziada, anahitaji tu hiyo ibada unayoiachilia majira haya. Hiyo ndio kitu cha thamani mbele zake. Achilia tu ibada yako, mpe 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 ibada, mpe ibada, mpe ibada, mpe ibada. Achilia mito iliyo ndani ya tumbo lako ipasuke sasa, ipasuke sasa. Out of your belly let something come. Out of your belly let something erupt. Out of your belly. Acha mito ichibuke ndani yako. Shayabaraba. Alimchukua mvuvi wa samaki akamfanya kuwa mtume. Yanda rabos yekorabaya ashayata. Alimchukua mfungwa anayeitwa Yusufu akamkalisha na wakuu. Unapomwadhimisha mkumbuke mwanamke Msamaria alikuwa ni mzinzi, akageuzwa kayata shakatarada yakaradada mashayakata lakakakata rakakakata yakarababa. Wewe ni zaidi ya destiny helpers, wewe ni zaidi ya fedha, wewe ni zaidi ya mali, wewe ni zaidi, wewe Kananash, wewe ni zaidi, wewe ni zaidi ya magari elfu elfu kwangu, wewe ni zaidi ya majumba makubwa, wewe ni zaidi. Nikiwa na wewe nimefanikiwa sana, nikitembea na wewe nimefanikiwa sana. I will worship you, I will worship you. Nimeingia agano, agano na wewe, agano la ibada, agano na wewe, agano la sifa. Nikikupata nimepata vyote, nikikupata vyote viko ndani yako. Nikikupata nimepata ndoa, nimepata afya, nimepata kazi. Shakakaka rakakata yakarababa mashayakata. Nafasi yako sitampa mwingine, nafasi yako ni ya kwako tu, ni ya kwako tu, ni ya kwako tu. My Father, my Father, my Father. Shadadabosata yekoradadadabos yadadadadada makaparada sayananama yakaradaba yandarababa sa ayayatatata ayakakatwa radadaba. Ulimchukua mwenye kigugumizi ukamfanya kuwa mwokozi, anaitwa Musa. Ashatatata rakakata yakarababa, ukamchukua mtu mwenye miaka 100 asiye na mtoto, ukaanza kutembea naye akiwa na miaka 75, ukamfanya kuwa baba wa imani. Ikadaraba shananana aradadaba yakadadada yadadadama. Wewe ni maji yangu, wewe ni chakula changu, wewe ni uhai wangu, wewe ni ulinzi wangu, wewe ni furaha yangu, wewe ni amani yangu, wewe sharadadada yakadadadaba mananana shanada rakadadadaba. Wewe ni dhahabu yangu, ni fedha yangu yenye thamani. Wewe shakababa yakaradadada mandarababa ashakadaba yakadadaba yakadadaba. Mwadhimishe, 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 mwadhimishe. Yeye ndiyo mwenye ramani ya maisha yako. Mwadhimishe, yeye ndiyo mwenye mchoro wa maisha yako. Yeye ni mjenzi, anasema yeye ni mfinyanzi. Hata kilichoharibika anaweza akakifinyanga. Mwambie tena Bwana, mwambie, mwambie tena Bwana, hakuna la kukushinda, hakuna usiloweza, hakuna usilojua, hakuna usipoweza kwenda, hakuna, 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 hakuna.
Mimi nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake? Shayabaladadaba. Alalamanamayananama. Hebu mwadhimishe tena. Shayamadadadaba. Kayadadanamanana. Shiriralabo sayamanana. Iyanararabosia. Iyikalabayanamana. Oradabana sayananana. Daudi anasema neno moja nimelitaka, sio fedha, sio ufalme, kwa sababu kabla sijawa mfalme kuna mtu namjua, kuna Mungu namjua, kuna aliyenifikisha hapa nilipo. Namhitaji yeye kuliko aliponifikisha, namhitaji yeye kuliko vitu alivyonipa. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, neno moja nimelitaka kwa Bwana, neno moja nimelitaka kwa Bwana. Shakarabalada. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu wetu umetukuka sana, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza maishani mwetu, hakuna usiloweza. Sema tena, hakuna, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu. Oh, sakira da ba da da di ya na na ma na na. Umetukuka sana, hakuna, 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 Hakuna kabisa, hakuna silo we. Oh, wewe ni Mungu, kuna usilo weza, hakuna, hakuna usilo weza. Wewe ni Mungu, wewe, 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 oh, umetukuka sana, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna silo we. Oh, hakuna, hakuna usilo weza. Hakuna, hakuna usilo weza. Hakuna usiloweza tena, sema hakuna. Hakuna usilo weza Bwana, hakuna usilo weza. Sema tena, hakuna usiloweza, hakuna weza, hakuna, hakuna usilo weza. Oh, hakuna, hey, hakuna, hakuna, hakuna usilo weza. Oh, hakuna, oh, hakuna weza. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Fanya vizuri kama unampenda Yesu, fanya vizuri. Fanya vizuri zaidi ya hapo, fanya vizuri tena. Unayempigia makofi ni Alfa na Omega, ni Yehova Jire, ni mtakatifu, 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 Bwana wa majeshi. Haleluya. Kitabu cha, ukiwa umesimama tu hivyo hivyo, nataka nikupe andiko moja, alafu tuombe tena kama kwa dakika 5, alafu utaketi. Amen. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8. Hebu tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Hiyo sio sauti ya mtu aliyekuja ibada. Hebu soma kama mtu ambaye anamwamini Mungu kwa ajili ya mambo makubwa leo. 1, 2, go. Hebu sema tena kwa sauti kama mtu mshindi ambaye atatembea katika maajabu. 1, 2, go. Aha. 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 Mwenyewe. Sasa jambo la kwanza ambalo nataka niliongee ni hiyo neno aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu anayeweza kwenda maeneo matatu ambayo mwanadamu anaweza kwenda eneo moja tu kwa wakati mmoja. Biblia inasema aliyeko, tunaongelea present. Maana yake kwenye wakati ambao unao. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Mungu yupo kwenye wakati ulionao. Lakini Biblia inasema sifa nyingine ya Mungu ni kwamba aliyekuwako. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Mungu anaweza pia kwenda kwenye wakati uliopita. Anaweza kwenda kwenye jana ya mtu mbaya ambayo haiwezi kumruhusu akawa mkurugenzi wa hiyo kampuni. Anaweza kwenda kwenye jana ya mtu mbaya ambayo haiwezi kuruhusu ukaolewa. Anaweza kaenda kwenye jana yako mbaya. Mungu anaweza kwenda. Mungu anaweza kwenda. Yeye anaweza kwenda nyuma Anaweza kuwa hapa, anaweza kuwa mwisho. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana jina lake ni nini? Ni mwanzo. Usiondoe hiyo mwanzo kwamba kwa sababu ulishaanza ukazania Mungu aliondoka kwenye mwanzo. Maana yake Mungu anaweza karudi pia kwenye mwanzo wa maisha ya mtu, akafuta jana mbaya ya mtu, akakupa kesho ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaamini Mungu anaweza kwenda nyuma akafuta mabaya yote, akafuta makosa yote, akafuta kila mahali ulipokosea, akafuta kumbukumbu zote mbaya, alafu akakuinua? Hebu kama unaamini mshangilie Bwana Yesu kwa nguvu. Mshangilie Bwana Yesu kwa nguvu. Lakini tu akumalizia aliyeko, anasema na atakayekuja. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Mungu pia ana uwezo wa kuwa kwenye present, ana uwezo wa kuwa kwenye past, na ana uwezo wa kwenda kwenye future ya mtu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Mungu anaweza akapangilia kitu kwenye maisha yako. Mungu anaweza kukuandalia. Biblia anasema, Daudi anasema Bwana ameandaa meza machoni pangu. Mbele, amesema ameandaa meza mbele yangu. Ameandaa meza mbele yangu. Kwa tafsiri nyingine kwamba Mungu anaweza akaenda mbele yako leo akakuandalia meza. Mungu anaweza akaenda kwenye kesho yako akakuandalia jambo. Tukashangaa miezi miwili ijayo wewe ni miongoni mwa watu ambao majina yao yamekuwa katika jina la Yesu. Tukashangaa miezi mitatu ijayo ni miongoni mwa watu wanaopanda cheo kazini katika jina la Yesu. Tukashangaa labda mwaka huu haujaisha tayari mchumba amepatikana na ndoa imefungwa. Inawezekana. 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 Sasa nataka tutoe ombi kutoka hapo. Mwambie Mungu, lolote ambalo nililifanya jana linalonizuia nisifurahie leo yangu na nisifurahie wakati wangu ujao, Bwana Yesu nifutie kwenye kumbukumbu zako katika jina la Yesu. Upo tayari tuombe? Upo tayari tuombe? Upo tayari tuombe? Sema, ee Bwana Yesu, jambo lolote nililolifanya jana kwenye wakati uliopita ambalo linanizuia nisifurahie leo yangu, nisifurahie wakati wangu wa sasa, katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nifutie, nifutie jambo lolote ambalo adui amelishikilia kutoka kwenye jana yangu ili anizuie nisiweze kuiendea kesho ya utukufu. Mchana wa leo lifutwe kwa jina la Yesu, lifutwe kwa jina la Yesu. Sema lifutwe, sema lifutwe kwa jina la Yesu. Jambo lolote nililofanya kwa kujua, kwa kutokujua, ee Bwana Yesu, lifutwe leo kwa jina la Yesu, lifutwe leo kwa jina la Yesu. Tabia yoyote niliyokuwa nayo jana ambayo itanizuia nisiendee hatima ya utukufu iliyowekwa mbele yangu, ee Bwana Yesu, futa leo, iondoe leo katika jina la Yesu. Hebu nikuone ukiomba, mwambie Bwana, jana mbaya haitanizuia nisiwe na kesho ya utukufu. Jana mbaya haitanizuia nisiendee hatima yangu, haitanizuia nisifurahie wakati wangu uliopo. Mwambie Bwana Yesu, kuanzia sasa ninaomba ile neema yako. Paulo alikuwa ni muuaji, anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 9, alikuwa ni muuaji na aliliuzi kanisa, lakini Mungu ambaye anaweza akaifuta jana mbaya ya mtu na akampa jina, alifuta jana yake mbaya akampa jina miongoni mwa mitume, akawa ni miongoni mwa watu walioandika Biblia kwenye Agano Jipya, miongoni kanarabashakanaba rakakatarababa mashayadadadaba. Haijalishi kilitokea nini wakati ambao nilikuwa nazaliwa, haijalishi kilitokea nini, ratatatata shakakakata, tukio lolote Bwana ambalo adui amelishikilia ili anizuie, ili anizuie, anasema mlango umefunguliwa, lakini wako wengi wa kupingao. Inawezekana na jana ambayo uliyokuwa nayo ni miongoni mwa wanaokupinga. Sema nakataa kwa jina la Yesu, kila jana mbaya haitanizuia, kosa lolote la jana halitanizuia nisifurahie majira yangu nilionayo. Bwana Yesu, nirejeshe majira ya kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, nirejeshe majira ya kuburudishwa, nirejeshe, nirejeshe miaka iliyoliwa kwa sababu ya jana mbaya,
Nirejeshe fursa zilizopotea. Kakatarababa mashaya katalaba lakaradadadada. Natumia damu ya Yesu kufuta jana mbaya ya mtu. Natumia damu ya Yesu kufuta jana mbaya ya mtu. Kila mtu ambaye Mungu alitembea naye alikuwa na jana mbaya. Ukimwongelea Musa, aliwahi kuwa muuaji, alikuwa na jana mbaya, lakini ipo neema inayoweza kufuta jana mbaya ya mtu na ikamgeuza akawa na mwisho wenye utukufu. Mwambie Bwana, nifutie, nifutie jana mbaya, nipe kesho ya utukufu, nipe leo ya utukufu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Fanya vizuri, fanya vizuri, fanya vizuri zaidi hapo. Hallelujah. Mambo yatakayokusaidia kutunza uwepo wa Mungu, jambo la kwanza ni kuutaka. Uwe na ile desire. Desire. Moja ya kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha na kwenye jambo lolote ni desire. Unahitaji ile kutaka. Anasema kwenye Wafilipi 2:13, Bwana anasema Mungu ndiye atendaye kazi ndani yetu. Na Mungu anatenda kazi ndani yetu kwa namna gani? Anasema kutaka kwetu. Tafsiri nyingine anasema kwa kutaka. Maana yake anatupa kutaka na anatupa kutenda kile ambacho ametupa kutaka. Sasa nikipata tafsiri ya New Living Translation ingetusaidia. God ndo anayetupa desire, kutaka. Kutaka. Ukiona mtu amekufa ni mtu ambaye hawezi kutaka chakula tena. Ni mtu ambaye hawezi kutaka kupumua tena. Ukiona una struggle kutaka kupumua. Kijana mmoja akamuuliza tajiri mmoja, nisikie mfano Pastor Ibrahim anasema, akamuuliza tajiri mmoja, wewe bwana tuambie siri ya kufanikiwa kwako ni nini? Ni nini kinakufanikisha? Yaani nielezee. Alimkuta yule tajiri akiwa ametoka kuoga kwenye swimming pool. Tajiri akamchukua kijana akamwambia twende. Akamfikisha pale kwenye swimming pool, akamkamata, akamzamisha kichwa kwenye maji kwa nguvu. Kijana ana struggle, anatumia nguvu kujitoa kwenye mikono ya tajiri. Tajiri baada ya sekunde kadhaa akamwachia. Sasa hiki kitu nataka nikiunganisha na mfano wangu kwamba ukiona yule kijana alikuwa na struggle, kuna desire ndani yake ya kutamani kuendelea kuishi. Alipoinuka kijana akamwambia tajiri, sasa bwana naenda kushtaki, wewe unataka kuniua, unataka kuniua, unataka kuniua, unataka kuniua. Kumbe ndio hivi mnatoa watu kafara ili mfanikiwe. Tajiri akamwambia, ikifika siku ukaanza kutafuta mafanikio kama unavyotafuta pumzi, utafanikiwa. Yaani kwa namna zote ujue kama nisipofanikiwa nimekufa. Utafanikiwa. Nachotaka kusema nini? Yule kijana alikuwa anapambana na tapatapa kwa sababu ndani yake kuna ile desire ya kutamani kuendelea kuishi. Ukiona mtoto anazaliwa analia, au kuna muda mtoto akilia mama anajua kabisa huyu mtoto anataka kunyonya sasa. Desire. Ndio maana Biblia inasema yatamanini. Maziwa yapo, lakini ili uyapate you need desire. Unahitaji shauku. Mambo ya Mungu yanahitaji shauku sana kuliko kitu chochote. Hata mafanikio yanahitaji shauku kwanza. Lazima uwe na shauku ya kufanikiwa. Ukipoteza shauku umepoteza mafanikio. Ndio tafsiri rahisi. Ukipoteza shauku umepoteza mafanikio. Lazima uwe na shauku. Daudi anasema hivi, moja ya kitu ambacho mimi nakipenda kuhusu Daudi, watu wa Mungu, alikuwa ni mtu mwenye desire. Ana shauku na uwepo wa Mungu. Anasema kama ayala ayatamanivyo maji. Nikianza kukuelezea ayala akishikwa na kiu inakuwaje, it's a long story. Lakini nataka nikueleze wakati wa ayala anaweza kafika mahali mpaka akawa na trembo, anatetemeka tu. Unasikia kama anakuwa kama ana groan. Ananguruma kwa sababu anataka maji. Ukifika mahali pa kumlinganisha, na kwa nini maji? Kwa sababu kwa wakati huo ayala ambao anataka maji ndio wakati ambao akikosa maji maisha yake yameenda na maji. Fika mahali pa kuutaka, anasema kama ayala ionevyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea nini? Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine ni kwamba ukiona Daudi anahusiana na Mungu, anahusiana naye kwa sababu bado ana nini?
Ukiona Daudi anaamka asubuhi kuomba, anaamka asubuhi kuomba kwa sababu ana nini? Ukiona Daudi anafunga, anafunga kwa sababu ana nini? Ukiona Daudi anakuja ibada, anakuja ibada kwa sababu ana nini? Ana shauku. Shauku ikiisha hata Yesu unamwacha. Daudi anasema neno moja tu nimelitaka kwa Bwana, ndio shauku alionayo, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae uweponi mwake. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba nitembee na uwepo wa Mungu. Musa alifika mahali matokeo akataka kumdanganya, akasema no, nitajipa retreat, nitajifungia ndani. Mungu, sasa hivi nimeona miujiza ya kutosha, nimeona bahari ikipasuka, nimeona kware wakitokea from nowhere, lakini ninachokihitaji safari sio kware tena. Ninachokihitaji sasa hivi sio kuona bahari nyingine inapasuka. Ninachokihitaji safari sio kuona fimbo inageuka kuwa nyoka, sio kuona giza linakuja, sio kuona mvua ya mawe, sio kuona mavumbi yanageuka kuwa chawa, sio kuona chawa chura wanatokea wanaijaza nchi nzima. Ninachotaka kuona sasa hivi ni uso wako. Kati ya ombi kubwa ambalo Musa aliwahi kuliomba ni hili: Bwana, ikiwa nimepata neema na kibali mbele za macho yako. Kutoka 33 mstari wa 14. Bwana, ikiwa nimepata neema machoni pako, nipe tu nafasi ya kuuona uso wako. Hivi unajua tukimchukua Musa kwa mafanikio alionayo tunaweza kusema Musa alikuwa anaombaga miujiza. Lakini kumbe Musa ombi lake lilikuwa ni Mungu, I want to see your face. Naona baba ule wimbo wake anasema, until I see your face, until I overflow, my worship will not end, my prayers will not stop. Ay, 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 ay. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako. Ukiendelea anasema nipate kukujua. Mstari wa 14 sasa Mungu akamwambia. Sasa Mungu anajibu kile ambacho Musa amekiomba. Akamwambia uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa nini? Raha. Mstari wa 15 wa mwisho anasema naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue. Ni baba wa familia huyu anamwambia Bwana, uso wako usipokwenda pamoja nami usiichukue familia yangu toka hapa. Uso wako usipokwenda pamoja nami, hii biashara usinitoe hapa. Na kwa nini Musa alikuwa anamwambia hivyo? Kwa sababu alikuwa anajua anapoelekea anamhitaji Mungu sana. Kwa tafsiri nyingine kwamba akienda bila Mungu atakufa. Ni bora abaki hapa hapa aendelee kuishi kuliko aende akahatarisha uhai wake mahali ambapo hana Mungu. Usichuchukue kutoka hapa. Kabla hujatoka nyumbani kwako asubuhi, hakikisha uso wa Bwana unao kwanza. Hakikisha una uwepo. Chaji hata kwa lisali moja. Nena hata kwa lugha tu. Fungulia hata nyimbo za kuabudu kama ndizo ambazo huwa zinaugusa moyo wako kwa haraka ili uweze kumwabudu Mungu. Tafuta hata nyimbo mbili tatu za kuabudu. Weka, ni saa 10 hiyo. Unaanza nazo. Wastahili kuabudiwa, wastahili kuinuliwa, wastahili kupewa sifa na utukufu. Oh Yesu, wastahili sifa, wastahili kuabudiwa, wastahili kuinuliwa, wastahili kupewa sifa na utukufu. Oh Yesu, wastahili sifa. Sema tena kwa pamoja. Wastahili kuabudiwa, wastahili kuinuliwa, wastahili kupewa sifa, e Bwana na utukufu. Oh Yesu, wastahili sifa. Kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa umwaminifu Bwana, asubuhi, mchana, jioni na kila saa umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku na kila saa umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku na kila saa umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku na kila saa umwaminifu Bwana. Nafsi yangu ya kutamani, oh, roho yangu yaona kiu. Arararabashana akarialabashanaba, ndivyo maji ya mto, o Bwana, nafsi yangu ya kuta, oh, nafsi yangu, nafsi yangu ya kuta, oh Bwana, roho yaona kiu kama yala, kama yala atafuti maji ya mto, o Bwana, nafsi yangu ya kutamani. Nijaze Roho Mtakatifu, oh, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu, e Bwana, nafsi yangu ya kutamani. Wakati ukiwa umesimama, nataka tumalizie kwa kuomba. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 anasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe kwa Roho Mtakatifu. Na mstari wa 19 anaelezea tunajaa kwa namna gani. Angalia mstari wa 19 anasema mkisemezana kwa zaburi. Maanake muda wote ambao tunasemezana kama hivi kuna mtu anajazwa. Muda wote ambao tunasemezana kama hivi kuna mtu anajazwa. Kuna mtu anajazwa. Moja ya mahali ambapo hutakiwi kukosekana ni mahali ambapo neno la Mungu lipo. Usikosekane hapo mahali. Ndio muda wa kujazwa. Umejazwa kwa kusikia. Lakini pia anasema na tenzi na nyimbo za rohoni. Kuna nyimbo ni nyimbo za rohoni. Ukiwa unaimba unajaa. Unajaa. Na ujazo wa Roho Mtakatifu ni jambo ambalo linafanyika kila siku, kila saa, kila wakati. Anasema huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Maana yake vyote hivi ni vyanzo au ni vitu ambavyo ni pipe hizi ambazo mtu akijiunganisha nazo anajaa. Ni pipe zinazoachilia ujazo. Tunapotaka kuomba majira haya, sijui utatumia njia ipi kati ya hizo, lakini nachotaka ni kuone, nione unatoka kwenye hii ibada ukiwa umejaa. Viwango vya ujazo vipo vingi. Kuna watu maji yao sasa hivi tunavyoongelea ujazo wao upo kwenye viweko vya miguu. Kuna wengine wapo kwenye magoti, kuna wengine wapo kwenye viuno, lakini kuna wengine ambao Mungu anataka awajaze ufike mahali sio wewe tena unayeonekana, ni kile ambacho kimekujaza ndio kinachotoka ndani yako. Na ukweli ni kwamba kitakachotoka ndani yako kinatoka kile ambacho kimekujaa. Maana yake kama hujajaa vizuri, wewe hautaweza kuface baadhi ya mambo. Lazima ujae kwa asilimia zote.
Ili ukiruhusu mito ya maji itoke, itakuwa inatoka ni mito, ni mito, kwa sababu umejaa, umejaa. Hebu sema, ee Bwana Yesu, mchana wa leo, Bwana Yesu nijaze, Bwana Yesu nijaze. Ongea kama mtu mwenye njaa na shauku, sema, ee Bwana Yesu, mchana wa leo nataka kujaa, nataka kujaa, nijaze, nijaze. Ee Bwana Yesu, mchana wa leo sitaondoka mahali hapa kama sijajaa, kama sijajaa, kama sijajaa, kama sijajaa. Hebu anza kunena kwa lugha tu. Tuna dakika za kuchaji. Wakati ukiwa unanena tu kwa lugha, nikusikia ukinena kwa lugha mtu mmoja, nikusikia ukinena kwa lugha, nena tu kwa lugha, usiangalie jirani yako anafanya nini. Tunatofautiana viwango vya shauku. Shauku yako inaweza ikawa ni baada ya dakika 50 ndio unaweza ukatulia. Kuna mwingine baada ya masaa mawili ndio shauku yako inaweza ikatulia. Unaweza mwingine ukawa unahitaji uombe majira haya kwa robo saa mfululizo bila kuchanganya Kiswahili, unene tu kwa lugha ili uweze kujaa. Kila mtu kwa namna yako, hakikisha unajiconnect, hakikisha unajiunga, hakikisha unajichomeka mahali ili uweze kujaa. Shakataradada makadabababayanda yandadadabosaka yekaparadaya hayakadadaba masanananama rakadadabashaka yakaladadabosa yekapariana ranananaba yakaradaba masayanda ayanda kapayada rakakakata shatarada ranananama yakarabababa yandaradosa yekorabababa asayanda ikapayada rapakata lakakataraba yandarabababa masanananama. Nena tu kwa lugha. Irabababa iradadada. Out of my belly shall flow rivers. Out of my belly shall flow rivers. Shakatara rakakakata yakadabada lekakotorada eshakadadaba makayadaba. Nahitaji kujaa, nahitaji kujaa, nahitaji kujaa, nahitaji kujaa. Roho wa Bwana nijaze, Roho wa Bwana nijaze. Shakatarada lakakakaka yataradadada rababababa yakadadadaba lakadabadaba lakadabadaba yatadadaba shaka rakata yandakata. Ujazo una tabia ya kubadilisha aina ya jina. Ujazo unakubadilishia jina. Kuna kitu kinaitwa mto, kuna kitu kinaitwa ziwa, kuna kitu kinaitwa bahari. Vyote vinatofautiana viwango vya ujazo. Baba nijaze, Baba nijaze, Baba nijaze, nijaze. Ela makana yana rakana nabaya ayadadadaba lakadadadaba rakakakata radadababa shaka. Nipake mafuta wa Roho Mtakatifu na kwa nguvu kama ulivyompaka Yesu wa Nazareti. Anoint me, anoint me by power. Shakata lakakakatwa rabadadadada lakadadadaba yatalaba shaka la shakata lakakataya ayakapayada. Kuna mtu Roho Bwana ananiambia una karama inatibuliwa ndani yako. Mashayata ayatarada lakadabababa yakatayada. Ile karama iliyokuwa imelala inachochewa, inachochewa, inachochewa. Kata ikakaka yakaradada shandananaya ayakatalaba mantadadabosa
Yekaparanaya ayanda rabababa. Wachungaji wasaidizi njoo hapa mbele. Pastor Filipo na Pastor Sara, njoo tuunganishe mikono hapa. Kuna kitu Roho Mtakatifu anataka kuachilia. Shakataradada yakarabababa yanananaba lakadadada yakabababa radadadadada yakadabadaba mashakatwa lakakaka ayatata rakakakaya. Musa alijaa akamimina juu ya watu 70. Mimi radadadada yanananaba lakadabada yakakakaka esh yanana yananaba yanarada ranana yana ayakapayana lakakata. Baba nijaze, Baba nijaze, Baba nijaze, Baba nijaze. Biblia inasema kuna mtu aliitwa Bezaleli ambaye Bwana alimjaza. Bezaleli hakuwa agano jipya, lakini alijazwa. Ipo siri katika kujaa. Rakashata yakakata rananashaya ayakatalaba rakata. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, ubatizo wa moto utokee mahali hapa, ubatizo wa moto utokee mahali hapa, ubatizo wa moto utokee mahali hapa. Oh, ta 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 rakakatwa yakakata lekekoto rakakatia ekeketo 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 ekeketo. I am not here by coincidence. I am not here. Sipo kwa bahati mbaya, nimekuja kuja. Haya manakanaya yaparianana ashatatata rakakata rakakata ayakata payana lakadabadabadaba mashanananaya ayadadabasaka aradanana arababababa. Yes! Hey! Ekepolia ekoriataya eshana nana yakatwa yakatwa. Baba, ile roho ya maombi irejee ndani yake. Alikuwa anaomba mpaka analia machozi, sasa hivi hawezi. Rejesha, rejesha, rejesha. Alikuwa anaomba mpaka makamasi yanatoka. Baba, rejesha. Shatata rakakata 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 rakakata. Huyo baba alikuwa anafunga. Hey, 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 hey. Ah, ah, shata. Hey, kakakakaka. Rakakakata rakakakata rakakakata. Shanaya ayanda raba yanana masaka. Wanaume wote njoo mbele tuombe. Wanaume wote njoo mbele tuombe.
Wamama endelea kuomba. Hey, wanaume wote tengeneza line hapa. Shikana mikono. Shikana mikono. Shikana mikono. Shikana mikono.
Shakadadadaba lakadadadada yanananaba radadadadada ikaparabana shateparata yekotoriadada mashatatata. Wanaume tutabeba moto, moto kama Elia, utabeba moto kama Musa, utabeba moto. Hey, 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 akaka yes. Ekeketo ratatata. Utabeba moto kama Yesu, utabeba moto. Bwana Yesu, hatutakuangusha. Bwana Yesu, hatutakuangusha. Ile picha ya mwanaume uliyotuachia tunairejesha kwa machozi, unairejesha kwa maombi haya.
Tunairejesha kwa maombi haya. Yandaradadaba mandadadadada yakababababa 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 ratatata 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 ratatata. Wababa tuombe. Ekakatatata shatataya ekakakwa ibratata shakataya ekapariama rata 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 rata. Ayanana ayanana, ile picha Bwana Yesu uliyotuachia ya mwanaume Shayana Aranaya Ayakapa Yakaradada, ile picha Paulo uliyotuachia tunairejesha. Ile picha aliyotuachia Petro ya wanaume inarejea, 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 inarejea. There is so much power. Ipo nguvu hapa, ipo nguvu hapa. Tunashika pembe za madhabahu, tunarejesha, tunarejesha, tunarejesha. Mungu wa Ibrahimu atakuwa Mungu wetu kama wanaume. Shana na mana rakada baba yakada nanama lakada nanama shana nanama rakada badaba. Wamama tuwaombea watu, wamama tuwaombea watu, ugua kwa ajili yao, omboleza kwa ajili yao, huzunika kwa ajili yao, mwite Bwana kwa ajili yao. Shayama aranayana yakadabada mandadadadabosa yekadaraba arabababa. Bwana, hatutakufelisha kwenye hiki kizazi. Give us hunger, tuongezee njaa. Give me more hunger, nipe njaa zaidi kama mwanaume, nipe shauku zaidi kama mwanaume, nipe njaa, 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 njaa zaidi. Nguvu zangu sitazitumia mahali pengine isipokuwa kwako. Lakatorianana yandarababa saikabadaba lekorianana ayakapayama zagadabadaba yandarababa mandanana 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 mandanana. Ah, Sata akaka ratata yakakua yakakua yakakakakaka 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 yakakakakaka. Another measure, Holy Ghost, another 1,000. Another measure, Holy Ghost, another 1,000. Take us deeper. We want to journey. Resata lakata laba yakapa yababa ayababa shata yakabadabada yakakaka yakaka.
Wababa, endelea kuomba. Ibrahimu aliacha pattern kwenye familia yake, aliitwa baba. Oh, shakata. Mungu aliitwa Ibrahimu, sio kwamba hakukuwa na wababa wengine wanaoomba. Mungu aliimilikisha Ibrahimu kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye akiingia mahali anajenga madhabahu kila mahali, anaomba kila mahali, anamwita Mungu kila mahali, anautafuta uso wa Bwana kila mahali. Ibrahimu alisema hey, hey. Leo Mungu sio wa Israeli tena, anaweza kuwa Mungu wako. Shakata rakata.
Yakakata, lakakota, rakata, radadada, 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 yakata pakata, labrakakakaka, yakapakata, shatwata, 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 shatwata. Rejesha mifungo ndani yetu kama baba. Rakakaka, akrakata, akrakata, ikitikititi, ikitetetete, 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 shakatwa, ratata, hayakatwa, ratata, ratata, ratata. Baba, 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 nani ataibeba picha ya baba kama we Mungu? Nani ataibeba picha ya mwanaume kama alivyoibeba Yesu? Baba nisaidie, mold me, nifinyange, nitengeneze. Hata nimekuwa hivyo, hata nimekuwa hivyo, hata nimekuwa hivyo. I will carry you to nations. I will carry you to nations. Nitakubeba, nitakubeba. Mimi niwe sanduku lako, niubebe uwepo wako, nikubebe Bwana. Mantakapayana. Nani ataandika vitabu kama Isaya? Nani ataandika vitabu kama Yeremia? Nani ataandika kama Ezekiel? Nani ataandika kama Musa? Wanaume wako hapa, wanaume wako hapa. Tumia mikono yao, tumia akili zao, tumia mioyo yao katika jina la Yesu. Endelea kuomba. Baba, ambapo hatukusimama kwenye nafasi yetu kama wanaume, uturehemu majira haya, uturehemu majira haya, rehema zako zije juu yetu. Mahali ambapo hatukusimama kama wanaume, leo tunarudi Bwana, tunauliza neema yako. Viuno vyetu vimeharibu watu wengine, tuko wanaume mahali hapa, viuno vyetu vimeharibu hatima za watu. Yesu, ipo nafasi nyingine, ipo nafasi nyingine, ipo nafasi nyingine, ipo nafasi nyingine. Kayabanana shadadadaba lakadabada ranana shada, katika jina la Yesu Kristo.
Urapakosilia mana makaya barada. Ranosia mana na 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 na. Pastor Goliva, njoo nisaidie. Eya kabarada. Shanela makoria nana. Ikorodo shana na mana. Eya da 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 ba. Wanaume ndo tunaanza kuomba hapa. Oh, ayande savala manana. Iye koria nana mosadada. Tutakuwa na wanaume wananena kwa lugha kila mahali hapa. Oh, ramana na shayana. Ayabababu sadadiana na ila na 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 mozadi. Edila na na mononoros. Edila na na bararadi. Yendo satamana na makoliana. Igranda kapaya mantes kepelia. Lebre kotorina na na makayaba. Ashaya manta kapaya. Egranta tata. Pastor Goliva, imba chanti yoyote ambayo unaiweza. Makotulia ba esupelita ebreni katolia ikabarane sakata. Wanainuka wanaume hapa. Baba Urararabamemoriledele koyanama esiela barosa manane redelelila la mano zadadadadaba ayadadadamanos ekelelele barana la mama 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 randelele sadada
Rababababa, abradadadada, zaikaparamantadadabosa, lekobrababababa, yakadadadadadada. Baba, nitakuwakilisha kama mwanaume. Rakakata. Tunaomba pia rehema kwa wanaume wenzetu ambao Bwana wameamua kuwa wanawake. Yekabadada, akadadada, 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 ridididididi. Wanaume wenzetu Bwana wameamua kuwa wanawake. Yesu warehemu na uamini mwanaume tena. Hey! Wow. Wanaobeti leo wengi ni wanaume. Mwambie Bwana, omba kwa ajili ya wanaume. Wanaobeti wengi ni wanaume. Mwambie Bwana wasaidie wanaume. Walevi wengi ni wanaume. Mwambie Bwana kitu kwa habari ya wanaume. Mungu alimuumba mwanaume wa kwanza, alitamani mwanaume wa kwanza kwenye kila eneo. Akienda kwenye biashara akuone, akienda kwenye siasa akuone. Lakini leo wanawake ni wengi hata kwenye sensa ya dunia kuliko wanaume. Sina mtazamo wa kiubaguzi, lakini natamani mwanaume, nafasi yako irejee, nafasi yako irejee, nafasi yako irejee, nafasi yako irejee. Shatamanakata yeketele baba baba rada da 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 manana kata baba shata ta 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 ratata ratata, in the name of Jesus.
Naomba tusimame watumishi wa Mungu. Kabarada yara. Unaweza kusimama hapo ulipo. Wakati tukiwa tunarudi kuketi. Kabayararara. Yarararara. Oh saya balada. Ayanda rada basata balada. Wanaume naweza tukarudi kuketi. Naweza tukarudi kuketi. Kabla hujaketi nipe mkono wakati unarudi. God bless you. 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 Wakati ukiwa unaketi, God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Barikiwe, barikiwe, barikiwe na Bwana, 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 barikiwe, barikiwe, barikiwe. Haya kabaya. Hallelujah. Hebu kama bado unampenda Yesu, mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Na Bwana asifiwe.